Si salama.
Kwa nini?
Nilikwambia usiruhusu mtu yoyote atumie akili yako. Unapaswa kuwa makini sana. Nafasi ni kitu muhimu sana unapoipata, lakini maadui wanakuwa wengi sana kwa kuzibia hiyo nafasi. Hii chai si salama.
Sijakuelewa tabibu wangu.
Wanangu, mimi nilikuwa nawaomba kitu kimoja. Mumpende sana mdogo wenu na muwe makini naye sana, kwa sababu yeye ndo aliyechaguliwa na mizimu ya kwetu, mizimu ya babu zetu, awe mlisi wa utabibu wangu. Kwa hiyo naombeni sana muwe makini sana naye, na wala msisubutu kuoneana wivu, kwa sababu mimi sikuwalea hivyo. Nimewalea mpendane, mshirikiane kwa kila hali. Kwa hiyo naomba mkumbushane pale mnapokosea.
Sawa baba, sisi tunampenda sana mdogo wetu na tunakuahidi tutafanya kama vile unavyotaka wewe.
Kama alivyosema dada baba, tutampenda sana mdogo wetu, hatutakuangusha.
Ndio maana nawapenda sana wanangu. Haya malkia wangu, na wewe una lolote la kuniambia?
Baba, leo natamani sana kumuona Mzee Tano. Kwa hivyo leo tunaondoka wote.
Ni nani aliyodanganya kuwa sumu inaweza kuwa upendo? Mmesahau kuwa ukweli ni kama mto na huwezi kuzuiliwa kwa mikono. Ndekwa pamoja na Sakina, sio kila vita hushindwa kwa hila. Vita nyingine husimamiwa na Mungu. Kwa hiyo mlitaka kumuua mume wangu kwa sumu ili ionekane mimi ndo nimemuua. Siku zote mchelea mwana kulia atalia yeye. Badala mkae kukuza akili zenu, nyinyi kazi yenu kunenepesha miili yenu tu. Sitoacha kwa hili, nitahakikisha ninadili na nyie washenzi wakubwa.
Ah, nikusaidie nini?
Sina msaada wote na uhitaji. Nimekuja kuchukua maiti ya mjukuu wangu. Maana mimi ndo nina haki ya kumzika. Akiwa mwanangu mimi ni mtoto wa kiume. Na hapa sisi tulioa na mahali tulilipa. Mshindo ninachoomba ni maiti tu ya mjukuu wangu nikazike.
Sailata. Sailata, Sailata. Yaani siku ya leo sijisikii kabisa kumwaga damu Sailata. Yaani ungejua jinsi gani nilivyokuwa na uchungu wa kuondokewa na mjukuu wangu, na najua kabisa wewe umehusika kwenye hili. Tafadhali kaa mbali na mimi. Hapa maiti ya mjukuu wangu sitoi, sikupi. Kwanza mimi siamini kabisa kama mjukuu wangu amekufa. Naomba toka tafadhali.
Wewe unaamini amekufa? Wewe uamini amekufa? Mimi sijui hilo. Ninachojua mjukuu wangu amefariki na mimi napaswa kuzika. Kwa sababu mahali Mshindo nililipa. Ingekuwa sijalipa mahali kweli ungeng'ang'ania maiti, lakini ni haki yangu mimi kwenda kuzika. Alafu uliona wapi mwanaume akang'ang'ania maiti ya kitoto kichanga? Mimi ndio napaswa nikiandae, niende nikakizike. Wewe mwanaume unawezaje kung'ang'ania hiyo maiti?
Hebu kelele bwana. Unaongea kitu gani? Maswala ya mwanaume mwanamke yanahusika nini hapa? Sasa kwa taarifa yako, mimi mjukuu wangu hajafa. Hapa hakuna maiti wala hakuna msiba, na nakuhakikishia Sailata katika hili, hii vita bado mbichi.
Nitahangaika mimi mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Nihangaike nipambane kwa ajili ya uhai wa mjukuu wangu. Mjukuu wangu wa Jafa. Toka.
Nakwambia Mshindo, maiti naondoka nayo. Labda sio mimi niliyolipa mahali, maiti naenda nayo.
Toka, toka.
Nakwambia we Mshindo, hapa mimi naingia.
Sasa nitakuumiza.
Wewe
Sasa unatafuta nini wewe? Hebu toka.
Nasemaje? Siwezi kutoka bila maiti ya mjukuu wangu.
Bwana toka, unajua wewe mjinga wewe. Mbona umekimbia? Mbona umekimbia? Ungesimama uone kama wewe mwanamke kweli unajiamini. Jinga kabisa. Na wewe Tamara ulishindwa vipi kumzuia nimnyoshe yule?
Wewe mwache siku nyingine ajikanyage.
Vipi ndio umeleta? Afadhali kidogo. Karibu.
Naomba uanze kuwachunguza wake zangu, Sakina pamoja na Ndekwa. Imani inaniisha juu yao. Lakini pia huyu mtoto aliyekuja kwenye himaya yetu anapaswa kulindwa sana, kwa sababu ana kitu cha kipekee kwenye damu yake. Ni mtoto wa ajabu sana. Ni kati ya wale watoto huwa wakizaliwa inakuwa ni baraka kwenye ukoo au familia. Ana tunu ya kipekee huyu mtoto, kwa hiyo anapaswa kulindwa sana. Na akijulikana na wachawi kuwa ana tunu, basi wanaweza kumwangamiza na wakatumia tunu yake kwa mambo yao binafsi. Umenielewa? Vipi kuhusu Mwandola? Una taarifa naye au kuna sehemu yoyote amekwenda?
Mwandola ameenda kuangalia afya ya mke wake. Hayupo sawa.
Vizuri. Na kuhusu Vava na Kizigo, una taarifa nao?
Hapana. Sina taarifa ya Kizigo wala Vava.
Chunga sana, usimwamini binadamu mwenzio. Binadamu ndo wanafanya waonekane binadamu wenzao ni wabaya. Kwa hiyo kuwa sana makini. Kila mtu anahitaji nafasi.
Sara mke wangu, hivi kwa nini umeondoka na mapema? Kwa nini umefanya haraka kuondoka Sara? Ungeniambia basi kabla ya kuondoka mke wangu. Alafu umeondoka sijui hata mtoto wangu uko wapi. Amka Sara. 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 Amka Sara. Amka.
Vipi tena jamani? Eh? Nini? Nini unafanya hapa? Yaani unajilizaliza kwenye chumba cha maiti kama mtoto wa kike vile.
Shangazi. Shangazi, umenihitaji mimi?
Chenga bwana. Yaani unajua Chenga, sisi ni binadamu na kama binadamu tumeumbiwa kusamehe. Unajua inawezekana nilikuwa nimekukwaza, iwe kwa kujua ama kutokujua. Nilikuwa naomba unisamehe. Yaani tusameheane, tusafishiane nia.
Sailata, unajua hata vitabu vya dini vyenyewe vimeandika samehe 7 mara 70. Sasa kama vitabu vya dini vimeandika ile neno, mimi ni nani mpaka nipingane na vitabu vya dini nishindwe kukusamehe Sailata?
Unajua Chenga, wewe ni mtu mzuri sana, moyo wako uko safi. Nachokupendea ndio hicho, mwepesi kusamehe.
Usijali, mimi ndivyo hivyo nilivyo. Mamangu kanizaa kweli kweli.
Sasa Chenga, Mimi kuna jambo nilikuwa naomba unisaidie. Japo ni zito kidogo, lakini kwa nilivyolitathmini nikaona kabisa Chenga unaliweza. Yaani usiku mzima nimelala nimelitafakari, lakini kila anapopiga lada anakuja Chenga. Nilikuwa naomba ukaniibie maiti ya mtoto kwa mzee Mshindo. Pesa ipo, wala hata lisikuwazishe. Chukua, hii ni kwa ajili tu ya kuchamba koo, na utakapomaliza kazi basi nitakupiga na kibunda kizito.
Mambo ya sasampa. Kwa hii haina shida. Hii kidogo inaridhisha. Maana hata ukijitoa kimasomaso kuna kitu umekuwa umepata. Labda nikuhakikishie tu Sailata, kama unavyonijua mimi sina gambambamba, napigaga kazi kweli kweli. Kwa hiyo hii kazi yako nitaimaliza sekunde tu.
Chenga, mimi naamini hautaniangusha. Hakikisha unafanya juu chini, unaileta na kuhakikishia kibunda nitakachokupiga nacho kizito.
Wacha. Unanikosha wewe, unanikosha.
Basi acha mimi niende, tusije tukaonwa, lakini zingatia, fanya kwa wakati.
Limeisha hilo.
Wewe ni mtoto wa kike bwana.
Nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, nakuja, nakuja mama, nakuja mama, kumtibu nakuja. Nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, nakuja, nakuja mama, nakuja mama, kumtibu